Kusudi lako lina uwezo wa kulikuza au kuling'arisha jina lako. Unapolitumikia kusudi lako kwa uaminifu mkubwa, linaweza kung'arisha jina lako au kukukuza. Ninaposema mwalimu wa neno la Mungu, kichwani kwako kunakuja nini? Mwakasege, si ndio? Ni kwa nini? Lile kusudi ambalo amebeba limebadilisha jina lake. Ninaposema mponyaji, kwako inakuja Yesu, si ndio? Ni kwa sababu alikuwa na kusudi kwa ajili ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusudi unapolitumikia lina uwezo wa kubadilisha na kung'alisha jina lako. Haleluya, haleluya. Ya, kile ambacho Mungu amekupa unatakiwa ukifanye kwa uaminifu wote. Shetani huwa amtafuti mtu, bali anatafuta kile ambacho mtu amebeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa Kutoka 1 na ile mstari wa 22, hapa ilikuwa ni kwa habari ya Musa. Musa alikuwa amebeba kitu kikubwa kwa ajili ya ukombozi wana wa Israeli kutoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kile kilichokuwa kinatafutwa pale haikuwa anatafuta Musa, alikuwa anatafuta kile ambacho Musa amebeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokutana na kitu chochote usidhani unatafutwa wewe, kuna kitu ambacho umebeba kinatafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Changamoto unazozishinda ndio zinazokufanya uje kulitumikia kusudi lako kwa nguvu sana. Ya, wakati mwingine Mungu anatumia kile adui alizani atatumaliza nacho ili kutufikisha katika kusudi letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutaangalia kwa habari ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Farao aliamuru kwamba watoto wa kiume wote wauliwe, si ndio? Lakini wa kike waachwe. Lakini ile ile Mungu anatumia njia ile ile ambayo Farao ameamuru, anatumia kumsevu Musa kwa ajili ya kusudi ambalo ameweka ndani ya Musa. Na tunatakiwa tuelewe kwamba kuna roho ambayo imebeba kusudi, huwa inafanyika katika ulimwengu wa roho, alafu kisha anatafutwa mtu ambaye itakuja ikae kwa ajili ya kulitimiza hilo kusudi. Maana roho inatakiwa ikae katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mfano umefanya abortion, umepata mimba, umefanya abortion, maana yake ile roho itarudi kule, itasemelea kwamba nilipelekwa kwa ajili ya kusudi fulani, lakini nimekatizwa njiani. Ni sawa sana umepata kuajiriwa katika kampuni fulani, lakini baada ya siku chache unaambiwa kibarua chako kimekwisha. Ulipoajiriwa ulianza kupanga mipango yako kwamba utafanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini walipokukatiza lazima kuna manunguniko. Ndivyo hivyo roho inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoikatiza njiani, inarudi kule, inaenda kusemelea, ulinifanya kwa ajili ya kusudi fulani, lakini sasa nimekatizwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, kuhifadhiwa kwako katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi ulilonalo. Ni kama nilivyosema mwanzo, nilisema kuna mtumishi mmoja alisimama akasema hapa kwa habari ya ajali aliyopata. Kuhifadhiwa kwako katika ajali ni kwa sababu ya kusudi kubwa ambalo umelibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, kuna vitu ambavyo tunavinena ni kwa sababu hatujui sisi tumebeba nini ambacho kipo mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kuna muda unajitamkia tu kukata tamaa, unajitamkia umauti. Hapana. Hautakiwi kuwa na ushirika na umauti, na utambue kwamba mauti ni mtu. Bwana asifiwe. Na wamepewa mamlaka kwa ajili ya kuua kama kwa kutumia upanga wanaua kwa kutumia mapepo na hayawani. Bwana asifiwe. Hii habari utaisoma katika Ufunuo 6 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, natazama nikaona natazama farasi ya rangi ya kijivu, yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Anaposema upanga hapa ni ajali, maana yake kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposemea tauni ni ugonjwa.
Anatumia magonjwa kuua. Sasa unaweza ukaamua wewe kuendana na mauti au kupingana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoifahamu kweli utakataa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anaposema hayawani, mapepo na nguvu za giza. Hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo ulitakiwa kuyafahamu kwa habari ya kusudi la kuishi.